Jumuika nasi katika safari hii ya kutembelea mtaa wetu. Leo tunaingia mtaani Bondeni, mojawapo wa mitaa iliyoko katika mji wa Voi.
Maybe tunaambiwa sometime back ilikuwa ni bonde, palikuwa na bonde in between hapa, yani huku pande ya Tanzania na huku Bangladesh. Ulikuwa ukija basi pale panakuwa ni bonde, zinakutania pale. Sasa nadhani katika yale, nadhani walipokaa wakafikiria, waliona tu inakaa kuitwa bonde, basi wakaita Bondeni.
Bondeni kwa sababu ya hili bonde, unajua hii area ona hii reli zamani ilikuwa kule, ilikuwa hapa juu hapa mahali unaona, ona hii ile building ile building. Sasa Bondeni ndio ilikuwa hapo. Sasa ilipohamishwa huku na ndio ikaitwa Bondeni.
Unapoutazama kwa mbali, utaona nyumba za ghorofa zinaendelea kujengwa hapa, na ukiingia ndani utagundua kuna majengo ya zamani yaliyojengwa kwa matope. Huenda miaka kadhaa ijayo mtaa huu ukabadilika na kuwa na majengo yote ya kisasa.
Za watu wale, unajua sasa wale wengi walikuwa na own land huku, wameuzia watu wengine. So majority wale wamejenga hizi ni wale watu wamenunua zile plot. Majority wale wana own plot ndio unaona wengi bado wako katika ile hali ya huku chini chini, bado hawaja upgrade. Yes.
Wenyeji wamekiri kuwa ni mtaa mtulivu na kwa miaka mingi wameishi bila matatizo, ila majuzi wizi wa mifugo umeripotiwa.
Amani iko hapa. Amani iko ya kutosha.
Huu mtaa tuseme general umetulia, hauna mambo mengi, maanake kama ni hizi pombe za mtaani sisi hatuna hizi, yani hizi crowding za watu unasikia kuna theft hakuna. Lakini sasa tangu tukose haya mataa, wizi ndio tunaona umeanza kuingia karibuni, maanake kuna watu kadhaa wamecomplain about wizi. Hata mimi nikiwa mmoja wao, mbuzi zetu mbili zilichinjwa pale kwa hall na waizi. Na sasa kuna mama yule jirani aliona akasema, niliona watu lakini kwa vile ile taa ilikuwa haiwaki nilishindwa nitaita vipi watu. Kwa hivyo basi ile wizi sasa umeanza kukithiri sababu na ile taa shida yake si eti kwamba tuna moja pale kwa kona, lakini sasa shida ni haijatengenezwa. Ilipoharibika basi wakaachana nayo hivyo.
Tumedokezewa kuwa wengi wao wanaishi kwa ploti zao wenyewe, lakini siku za hivi karibuni wameanza kuona wageni wanaotoka sehemu zingine wakinunua na kujenga makao yao hapa Bondeni.
Kuuza sidhani, wenyeji hawajauza. Waliouza ni wale ambao kama hawa waliojenga hapa ni watu wa kuja tu. Hapa kulikuwa kuna hapa mwisho ilikuwa ni hapa mwisho. Hapa yote ilikuwa ni shamba hizi. Hizi zote zilikuwa ni shamba hizi zote mpaka Maweni ilikuwa ni mashamba ya watu.
Kila mtaa na sifa zake. Hapa Bondeni wenyeji wananifahamisha mengi kuhusu mtaa wao.
Bondeni is the peaceful, I can tell and I can assure you, Bondeni is the peaceful village, ama nitasema mtaa I've ever stayed in. Hapa watu wanakaa in a peaceful way. Mchanga there's source of sand here ya kutoa, but hakuna actually, hakuna any mtu anasema tunaweza shikana mkono ya kujenga. Ziko hapa mchanga unaweza toa before uende huko kwa mto, unaweza chukua hapa hapa karibu. Hizi ndo zinatusaidia kujenga manyumba yetu.
Huu mtaa tuseme general umetulia, hauna mambo mengi, maanake kama ni hizi pombe za mtaani sisi hatuna hizi, yani hizi crowding za watu unasikia kuna theft hakuna.
Mabadiliko kadha wa kadha yanaonekana, inawalazimu wenyeji wa hapa kuchukua jukumu la kuzoa takataka wenyewe.
Inabidi wanakijiji wenyewe ndo tunai clean. Kama jana kuna boys walikuwa na clean pale, sasa imekuwa ni health hazard, maanake iko kwa mtaa. Sasa hatuelewi kama serikali ni wafanyikazi. Tuliulizia tukaambiwa wafanyikazi waliitisha boots za kufanya kazi, lakini wakaambiwa hakuna, basi wakagoma na ikawa hivyo.
Tumeona pipa yetu imeachwa tu hivyo, lita iko everywhere, ikabidi tumechukua things on our hand, tumesafisha. As in, hata tunajua county isipotusafishia ama yule municipal ama the one responsible na hiyo kazi asipotufanyia, sisi ndo tutaumia.
Watoto wetu watapata makolera na such diseases, hizo outbreak ziko, ikabidi tunajifanyia kazi wenyewe.
Katika pitapita zetu pia hapa Bondeni tumegundua kuwa biashara ndogo ndogo zinaendelea. Mojawapo ni za vibanda na hoteli.
Biashara tuseme tu hizi biashara ndogo ndogo, small caves, hizi food kiosk hizo na vibanda.
Naona pia watu wengine
Wenyeji wana tamaa ya kuona serikali ya kaunti ikiwawekea taa za mtaani. Wanasema hili huenda likapunguza wizi mdogo mdogo unaosemekana kuchipuka hapa.
Imekuwa tempting, unajua Bondeni, alafu actually ni mahali watu wamekuwa based on watu nini hizi rents, nini watu accommodations za rents na nini. So kuna people wengi ambao from wanawak wanakuja huku Bondeni, some people with class na nini na nini wanastay huku Bondeni, wana peaceful area. Lakini sasa unaona imeanza kugain ile interest ya watu wa nje wanakuja kutupora sisi huku in a peaceful town because hakuna street lights. Tunaambiwa kila siku kuna wengine ni wabunge, wengine ni ma MCAs wamekuwa tu hapa kwetu tukiwaelezea those problems, lakini nothing has been taken into consideration.
Kama wahusika watasikia kilio cha wenyeji hawa wenye amani, huenda jina la Bondeni likaendelea kung'aa kama ilivyokuwa awali.